Siku hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nyinyi waandishi? Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu linatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuiweka nani kuna basi waitwa wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Nawaomba ndugu zangu wanahabari, msilitumie hili neno. Maneno yanaumba, mnatengeneza generation ambayo itadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibama, pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanatia ubani pale. Ukienda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Kasema, yani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja anatafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri. Mimi ujue, pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee, ukiacha makocha na wachezaji, kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama sijui nani. Pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao anakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja.